Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa hapa maeneo ya Kibaoni, Ngaramtoni, katika wilaya ya Arumeru, halmashauri ya Arusha DC. Kumekuwa kuna mfululizo wa matukio na hofu katika jamii ikihusisha watu kutoweka, huku ikidaiwa kwamba baadhi yao wametekwa, lakini wimbi kubwa ambalo limeongeza hofu hivi sasa kwenye jamii ni la watoto wadogo kupotea. Kuna baadhi ambao baada ya kupotea kwao wanakutwa wakiwa wamefariki, wengine wakiwa wamejeruhiwa, wengine katika kufariki huko wanakutwa baadhi ya viungo vyao katika mwili havipo, huku imani za kishirikina zikiwa zinatajwa, huenda kwamba wanaofanya matukio hayo wanaaminishwa na watu ambao wanaamini imani hizo za kishirikina kupitia watoto hao kwamba wanaweza wakafanikiwa, kitu ambacho sio cha kweli. Mara kadhaa jeshi la polisi pamoja na serikali imejitokeza hadharani na kukemea vitendo hivyo na kuchukua hatua pia kwa baadhi kukamatwa, lakini bado taharuki kwenye jamii na hofu kubwa imetanda, huku kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii watu wakiwa wanapeana maelekezo ya kuchukua tahadhari namna ya kuwalinda watoto. Tarehe 24 Julai mwaka 2024, kwa maana siku mbili zilizopita, maeneo haya ya Kibaoni limetokea tukio la watoto wawili, Mordekai pamoja na mwenzake Maisiaya, kama ambavyo mamao hapa ataeleza, walipotea, na katika kupotea kwao inaelezwa kwamba walitoka hapa na kuelekea shuleni.
Are watching Global TV.
Baada ya hapo historia imebadilika kabisa hadi wakati huu ambapo tumekuja kuripoti taarifa hii ili tumsikie mama yao ambaye anapaza sauti kwa Watanzania wamsaidie kuwapata watoto hao. Habari yako? Unaendeleaje? Wanakuita Mama Mordekai. Jina halisi ni nani?
Mama mtumishi.
Mama Mtumishi. Ehe, tueleze ilikuwaje juu ya watoto wako hadi leo hii?
Ilikuwa siku ya tarehe 24 asubuhi, niliwaandaa watoto walikuwa wanaenda shule. Walipanda daladala kwenda shule.
You are watching Global TV.
Kama mzazi nilijua watoto wako shule. Ilipofika saa 10 ndo waga ndo muda wao wa kurudi. Nikawasubiri, nikaona watoto hawapo. Nikapata kama mshtuko kutokana na hali ambavyo inaendelea. Nikachukua pikipiki nikaenda shule kujua nini kinaendelea. Nilipofika shule nikamkuta mwalimu wa darasa la 4 yuko darasani, nikajaribu kumweleza jinsi ilivyo, akanipeleka staff, akaniambia ngoja tuangalie attendance ya wanafunzi kama walifika shule. Baada ya kwenda kucheck hizo attendance ndio tukakuta hao watoto wangu hawakufika shule kabisa.
Hawakufika shule kabisa. Watoto wako wanasoma shule gani na umri wao na darasa lao ni yapi?
Watoto wangu wanasoma shule ya msingi ya Olosiva, yuko nje ya ng'ombe kwa Idi. Masiai yuko darasa la 5 na Mordekai yuko darasa la 3.
You are watching Global TV.
Na siku ambayo unawaandaa wewe, ilikuwa ni siku ya namna gani? Hakukuwa na dalili zozote ambazo labda kama mzazi zilikupa hofu
Kwa muda wa asubuhi walivyoamka hawa watoto, kama watoto walikuwa hawajisikii kwenda shule, lakini kama mzazi nikamwambia tu wajiandae waende shule.
katika kutokujisikia? Yani walikuwa wanasemaje wao?
Katika kujisikia kila mtu anasema tatizo lake, mwingine anasema naumwa hiki, mwingine anasema naumwa hiki, mwingine anasema nimechelewa. Nikaamka kama mzazi nikawaandaa, nikawapandisha daladala waende shule.
Huwa unaweka utaratibu gani wa kuzingatia usalama wao kuanzia unawapandisha hadi wanapofika shule, hadi unajiridhisha kwamba hata wao wakienda basi watafika na kurudi salama?
Ni muda mrefu sasa kutoka nimehamia hapa. Watoto hao kuanzia Januari walikuwa wanaenda shule wenyewe, wanapanda daladala asubuhi, baadaye mchana wanarudi, maana wanalipa nauli asubuhi, wanapanda wanaenda na kurudi na daladala, hawatembei kwa miguu.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo usalama nilionao ni kwamba nawapakiza hapa kwenye daladala pale njia ya ng'ombe, ile shule haiko mbali na barabara. Wakishuka pale wanatembea umbali mdogo sana, wanaingia shule, wakitoka wanarudi kwenye aisi, wakipanda wanashukia hapa barabarani ng'ambo, wanavuka wanakuja nyumbani.
Pamoja na mazoea hayo, kumekuwa kuna hilo wimbi la watoto kutekwa, kupotea. Ulilisikia labda kabla ya tukio hili, na kama ulilisikia ulichukua tahadhari gani?
Hakuna tahadhari yoyote niliyochukua.
Lakini ulisikia sikia hizo.
Wimbi la linaloendelea ndio nilikuwa nasikia matukio.
Uliona kama sio wewe, sio sehemu ya jamii ambayo wanaweza wakakutwa na hili?
Nilikuwa yani watoto wangu niliwaweka ni watoto nilikuwa nawaambia jamani, barabarani mnaweza mkitumia nauli yenu, nawapa nauli wako. Na mkitumia nauli, maana asubuhi na uhakika sina wapakiza mwenyewe. Saa kurudi wanaweza wakawa hizo nauli wamepoteza au wamezitumia wenyewe hivyo. Niambie hata kama mmetumia nauli, tembeeni kwa miguu na barabarani mtu yoyote akiwapa lift akiwaambia, anasema sisi hatuwezi kukubali kuchukua kupewa lift wala kudanganywa na mtu yoyote.
Na huwa kuna gari ambazo labda kwa asubuhi, kwa sababu ni wakati wanatoka na wewe unawasimamia, kuna gari maalum ambayo huwa unafahamu labda dereva fulani au ya conductor fulani?
Hapana, yani wao wanapanda daladala yoyote, yani ni kwa sababu wana nauli. Wanapanda daladala yoyote hapa wanaenda shule.
Unaikumbuka ile gari ambayo mara ya mwisho walipanda?
Hapana, hiyo daladala ilikuja hapa. Sijui namba zake kwa sababu daladala ni daladala, ilikuwa imeandikwa Morgan.
Watoto wako wote ni wavulana, kwa maana ya kiume?
Ndio.
Wana muonekano gani mtu akiwaona? Ni huyu ndo Mordekai na huyu ni Mesiah.
Masiai ndo mkubwa.
Mesiah ni mkubwa. Rangi yake ukitaka kumuelezea mwanao, yani mtoto wa namna gani?
Yaani wana rangi yangu watoto wangu.
Wana rangi?
Wana rangi yangu.
Wana rangi yako mweupe kiasi hivyo. Na wazungumzaji sana au?
Sio huyu Masiai sio mwongeaji sana. Unaweza ukamhoji kwenye labda ukamuuliza maswali 10 akakujibu mawili, yeye sio mwongeaji, lakini huyu mdogo Mordekai yeye ni mwongeaji sana.
Baada ya kwenda shuleni, walimu walivyokujibu kwamba kwenye attendance hawakuwepo, ulijisikiaje na ulianza kuchukua hatua gani kwanza?
Nilipata mshtuko mkubwa sana, nikawaambia watu majirani, ndugu, tukaanza kuwatafuta, ndo nilipoenda nikatoa taarifa kituo cha polisi.
Polisi wakasemaje?
Wakanipa RB, wakasema watoto wataendelea kutafuta.
Mshtuko wako mkubwa ulikuwa wapi? Kwamba uliamini kwamba wanaweza wakarudi labda kwa kuchelewa ni
Mshtuko wangu kwa wakati ule nikasema kwa sababu asubuhi wameamka na lile mtoto anapoamka asubuhi anakuwa usingizi anao. Nikasema labda wamefika kituo cha, kwa muda huo mshtuko niliopata. Nikasema labda wamepitiliza kituo cha nini pale njia ya ng'ombe, badala kushuka njia ya shule wakashushwa sehemu nyingine tofauti ambayo hawajielewi, na wakapanda magari mengine wakijua tu ni kupanda gari, hawajui kwamba ni kituo fulani ndio hii gari inaenda, labda wameenda kushushwa kituo ambacho sio.
Ehe. Usiku wake ulikuwaje? Mama ambaye miaka 5 umezoea ukilala labda una mtoto mmoja wakaja kuwa wawili.
Sikuweza kulala, sijalala kabisa.
Ulikuwa unafanyaje muda huo wakati hujalala? Usiku huo ulikuwa unafanyaje? Unatembea nje kuwatafuta?
Yaani sio ndani, nilikuwa siwezi, nilikuwa kweli namuomba Mungu niweze kupata watoto wangu.
Unafanya maombi?
Nilikuwa siwezi kukaa ndani, yaani natamani tu nikae hata barabarani vile watu wanavyopita hivyo, lakini nikaa sehemu iliyotulia nilikuwa siwezi. Nimeshazoea wale watoto ndo faraja yangu.
Bado haujawapata, lakini pia hofu yako ikiwa ni siku ya tatu leo ikoje? Una matumaini yoyote?
Nategemea Watanzania wanisaidie popote watoto wangu watakapoonekana, wanisaidie niweze kupata watoto wangu.
Kwanzia sakata hili limetokea, anaonekana ni mama tu, baba yuko wapi?
Baba yao nilitengana naye.
Ulitengana naye? Ana taarifa kama watoto wake wamepotea?
Nilimpa taarifa.
Akasemaje?
Akasema na yeye ataendelea kuwatafuta.
Kwa naye pia hii taarifa ilimshitua ama aliona kawaida?
Anavyoonekana nilipompa taarifa ni kama ameshtuka.
Sehemu zipi ambazo labda huwa wanapenda kwenda watoto, umejaribu kwenda huko na hawako?
Watoto wangu hawana sehemu rasmi za kusema wanaendaga, hawana. Ni sehemu za hapa nyumbani, labda kwa majirani wa hapa naokaa nao basi. Lakini hamna sehemu rasmi ya kusema kwamba labda wameenda wako huko, hamna. Hawana mazoea hayo. Labda nikienda ni kwa ndugu yangu naenda nao, narudi nao, lakini hawana mazoea ya kusema sehemu fulani ndio wataenda watarudi.
Umeweka namba ya simu na pia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamewaposti hao watoto. Kuna simu yoyote ya matumaini uliyoipata kutokea katika hayo mawasiliano uliyoweka?
Hapana, simu nyingi zinazopata ni wananiuliza umefikia wapi.
Kuna mtu labda hayaoni machungu, maumivu ulionayo kwa sababu anakuona mkavu hivi, anaona machozi hayatoki.
Kuna watu wanakuangalia wanakuona kama mkavu hivi, uso wako hamna labda machozi, wangetamani kuona machozi, wangetamani kuona unalia, hivyo wangeamini labda kweli unawapenda watoto wako. Katika ukavu huo wanaweza kuona labda huyu mama ni mzembe, haumii, alikuwa apende watoto wake ndio maana yuko hivi. Una lipi la kuambia?
Hapana, ndani ya siku 3 zote watoto waliopotea machozi nimelia sana. Ni kwamba tunajikaza kama mama, lakini kama ni kulia, maumivu ya mtoto ndo nayapata mimi mwenyewe.
You are watching Global TV.
Naumia sana kuhusu watoto wangu, kwa hiyo naomba serikali isaidie kupata watoto wangu.
Na wakati mwingine machozi sio kipimo cha upendo. Kama mama, kama mzazi, kwa wale wenye watoto wanafahamu tu kwamba mtoto anapokuwa mbali na wewe, hasa katika mazingira ambayo hufahamu, maumivu huwa ni makubwa sana. Na majirani sisi walituambia huyo mama mkimfikia, sidhani kama anaweza hata akaongea, kwa sababu muda wote alikuwa analia. Jana tulikuja hapa tukashindwa kufanya naye mahojiano, at least leo kidogo ana nguvu hii, ndio maana tumefanikiwa kufanya mahojiano naye. Kwa hiyo kiukweli anaumia na anahitaji msaada. Kwa wale ambao wako tayari kukusaidia, labda wanaweza kukupataje na wakatoaje taarifa za kuonekana kwa hao watoto?
Wanitafutie kwenye namba zangu za simu, na kama wataonekana pia wanaweza wakatoa taarifa kituo cha polisi.
Namba ni zipi?
Namba zangu ni 0757 88 32.
You are watching Global TV.
Tena?
0757 88 49 32.
Mwisho kabisa, ushirikiano unaopata kwa jeshi la polisi juu ya kupatikana kwa watoto wako, kwa namna ambavyo wao kazi yao ni ulinzi na usalama, lakini pia kumtafuta, unaridhika nao?
Ni ushirikiano naridhika nao kwa kweli, wanaofuatilia.
Okay. Mtazamaji, hapa ni Kibaoni kama ambavyo tulikwisha kueleza. Mama Mordecai hapa ametueleza namna ambavyo watoto huwa wanavuka barabara hapa na kupanda haisi kwa maana ya usafiri wa umma na kuelekea shuleni, kwa sababu wanasoma pia katika shule ya umma kwa maana ya shule ya serikali, hakuna gari la shule. Hivyo anaposhuka anawapokea na anapoondoka huwa anawasindikiza. Leo hii tuko hapa na yeye tukiwa tuna tazama, huenda yakaja matumaini mapya kutokana na taarifa hii kwa wale ambao watawaona watoto hao, watawasiliana naye kupitia mawasiliano hayo ama kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili waweze kumrejeshea watoto wake wakiwa hai. Kutokea Kibaoni hapa Ngaramtoni, wilayani ya Arumeru, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila